Karibu tena kwenye Habari Weekend, na kama tulivyokuambia, mjadala wetu unajikita kwenye misingi ya kuanzisha biashara na kufanya biashara kwa mafanikio. Tunaye hapa Janeth Soka ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na fedha. Janet, karibu sana.
Asante sana.
Ni wazi kwamba watu wengi wanaoanzisha biashara wanatamani kujua kwamba ni mambo gani ya msingi ya kufanya ili biashara zao ziweze kuwekwa kwenye msingi imara, kwa sababu wanasema misingi ikishaharibika mambo yanaharibika huko mbeleni. Sasa hebu tuambie, mtu ambaye anataka kuanza biashara, kuingia kwenye biashara anatakiwa aanze na mambo gani?
Okay. Asante sana kwa swali zuri. Kuna vitu vingi sana vya kuzingatia, ila vya muhimu zaidi ni vitu vinne. Jambo la kwanza, uwe na wazo la biashara. Na ukisema wazo, mtu anaweza kawa anafikiria labda ni ile general, ni maelezo ya jumla. Wazo uende direct, unataka kusaidia nini? Kwa sababu ili biashara iwe bora na iwe nzuri lazima itoe suluhu kwa watu. Kwa hiyo uwe na wazo, na hilo wazo lako utawasaidiaje watu kutimiza mahitaji yao, kwa sababu biashara hufanyi kwa ajili yako, unafanya ili upate fedha. Ili watu wakupe fedha lazima utoe suluhisho ya kitu. Kwa hiyo cha kwanza uwe na wazo, na hilo wazo unasaidia nini watu. Jambo la pili, mfumo rasmi wa hicho ambacho unakifanya, kwa sababu wafanyabiashara wengi wanafanya vitu lakini haviwi rasmi. Unakuta mtu anafanya biashara ina miaka mitatu mingapi, lakini hana tini namba, hajasajiliwa, hana kitu chochote, wala halipi kodi. Kwa hiyo akiona watu anaweza akakimbia kimbia, ujanja unakuwa mwingi, kwa anashindwa hata kupata tunasema zile tenda kubwa, kwa sababu tu hayuko kwenye mfumo rasmi na anakuwa hajiamini kutokana na kile anachokifanya. Kwa hiyo cha pili, fuatilia tu taarifa kwanza awali. Mimi nikitaka kumiliki biashara kwenye mfumo rasmi ili nitambulike, wakipita watu wa TRA nisikimbie, niwe mtu ambaye hata mtu akiniagiza kwa kiasi kikubwa ninaweza kutoa hiyo huduma au bidhaa yangu ni kitu gani. Na kitu cha tatu, mimi ninajitofautishaje na watu, kwa sababu unavyoanza biashara sio kama hicho kitu kinakuwa kipya kabisa, ni vichache sana vinakuwa vipya, vingi vipo. Kwa nini wewe unafanya na kwa nini watu waje kwako na sio kwa mtu mwingine? Hilo ni eneo muhimu sana ambalo ili biashara ifanikiwe au wewe mwenyewe upate moyo unaifanya biashara, watu wakiwa wanakuja ndo biashara ndo mafanikio yake, na wewe ndo unapata moyo wa kuifanya zaidi. Kwa hiyo angalia ni sehemu gani unaweza ukawa tofauti, na watu wanaangalia sasa hivi utofauti. Ndio maana huko unakuta mitandaoni wengine wanapunguza bei, wanafanya, wanacheza, wanafanya vitu tofauti tofauti ili tu kuonyesha utofauti. Lakini jambo la nne ni mpango mkakati mzima wa hiyo biashara, kwa sababu watu wengi wanaamini biashara ni kama tu mbadala wa kupata fedha. Lakini biashara inahitaji mpango na mkakati. Unaanza wapi? Miezi 6 unategemea kufika target ipi? Wateja wako ni wakina nani? Utawafikiaje hao wateja? Huduma yako unaisambaza vipi? Na vitu kama hivyo. Na vingine utakuwa unajifunza taratibu taratibu baada ya kuwa unaenda kufanya. Lakini kubwa, elimu ya fedha, hasa kwenye mapato na matumizi, na pia huo una rekodi unachokipata, kwa sababu kuna watu wanafanya mauzo mazuri lakini unakuta hela ya faida ameingiza kwenye matumizi binafsi, mwisho wa siku anatakiwa anunue mzigo mpya, ile hela ameitumia kwenye mambo ya kifamilia, sio kampeleka mtoto shule. Kwa unaweza ukakaa unasema hii biashara hainipi matumaini, haifanyi vizuri, kumbe ile fedha unaoipata unaipeleka mahali sio sahihi. Kwa hiyo jifunze namna ya kumanage fedha zako, mapato yako wapi, matumizi yako wapi, faida. Ukiwa unafanya biashara wewe unakula faida, ila ile hela ya kuzungushia biashara na ile hela labda ya matangazo na vitu vingine vinarudi kwenye biashara ili iweze kuwa bora zaidi.
Na ni wazi kwamba pamoja na kwamba wewe ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na fedha, na wewe pia ni mfanya biashara.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kimefanya biashara yako isimame na ifikie hapa ilipofikia hivi sasa?
Mimi naamini vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni nidhamu binafsi. Na nikisema nidhamu binafsi namaanisha ule uwezo wa kufanya kitu bila kukumbushwa na mtu yoyote. Unajua unapokuwa katika mfumo rasmi, labda hivi ofisini, ni rahisi sana kwa sababu kuna ratiba na uko limited. Ikifika saa 2 lazima uwe sehemu fulani, ikifika muda fulani lazima uwe sehemu fulani. Lakini ukiwa mfanyabiashara wewe ndo bosi. Kwa hiyo ukishindwa kujidamsha, ukishindwa kufika ofisini kwa muda na wakati unaotakiwa, hiyo kitu hakuna atakayekukaripia.
Maana yake unavyoendelea kuifanya mara kwa mara, huko mbeleni itakupa shida, utajikuta haufanyi katika kiwango kikubwa. Na watu wengi sana wanaotamani kujiajiri, kama uko katika mfumo rasmi, anza kujenga kwanza nidhamu binafsi, kwa sababu hiyo ndio inakutofautisha kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni ile tu elimu general ya utunzaji fedha, kama nilivyosema, ya kutofautisha, kwa sababu unavyoanza biashara sasa ukiwa katika harakati za awali kunakuwa hakuna kipato kilichosimama, tunasema stable income. Kwa hiyo vile unavyoanza watu hawakuamini mapema, kwa sababu ndo mpya kwenye soko na unawakuta watu tayari wapo. Kwa hiyo ile fedha unaoipata unaweza ukashangaa mwezi wa kwanza umepata labda 700,000, baada ya mwezi wa pili umepata 100,000, mwezi wa tatu usipate chochote. Kwa hiyo ule uwezo wa kumanage fedha, hii inaileta hapa, hii inairudisha huku, hii inarudi kwenye biashara, ndio inanisaidia kuweza kupiga hatua. Kwa sababu kwa mtu ambaye hawezi kumanage fedha, ile 700,000 unaipata ya kwanza unaila, mwezi wa pili ukiwa haujapata kitu unapata stress, unaingia kwenye madeni, una panic, unajikuta unaharibu kabisa. Na kitu cha tatu ni uvumilivu wa kukifanya, yani kwa kuendelea kukifanya, kwa sababu biashara sio kitu rahisi. Biashara ina changamoto na mara nyingi watu hawakuelewi, hawezi kupa tenda kubwa mpaka wakuamini, na uaminifu hautengenezwi leo leo. Lazima watu waende taratibu na wewe, wakishakuamini ndo wanaweza kukupa vitu vikubwa. Kwa hiyo kikubwa uvumilivu. Unakuta mtu akienda tu sehemu mbili, sehemu tatu, akiomba tenda, akifanya biashara kidogo, akikutana na changamoto anakata tamaa, lakini ule uwezo wa kusimama imara. Kuna mtu akikuona mara kwanza hakuamini, akikuona hadi mara nne anasema huyu mtu amemaanisha, hebu nijaribu. Pale anapojaribu unafanya kwa ubora, anakuamini zaidi.
Lakini sasa kwa nini biashara ambazo zinaanza hasa za vijana nyingi zinavyoanza zikiwa kwenye infancy, yani zikiwa kwenye hatua ya mwanzo, inakuwa ni ngumu kuendelea, nyingine zinakufa, wengine wanakata tamaa, wanaacha. Na hata ukizungumza na wafanyabiashara walio wengi watakwambia zile za mwanzo, ashawahi kufanya biashara moja akaacha, akaja kufanya tena nyingine akaacha, mpaka anakuja kukaa stable tayari, yani kuna ambazo zilishaanguka kama mbili tatu hivi.
Ni ukweli, hata mimi biashara yani mfanyabiashara yoyote kupata hasara ni kitu cha kawaida. Na mimi napendaga kusema hili kwenye maisha, yani lazima uwe strong, yani lazima uwe jasiri, kwa sababu hakuna kitu lele mama. Biashara ni ngumu, lakini pia na mambo mengine yote ni magumu. Kwa hiyo chagua ugumu mmoja alafu simama hapo hapo, yani endelea kuifanya kwa ukubwa. Na kwa vijana hasa hasa inakuwa kwa sababu mtu anaanzisha biashara akiwa pengine tunasema yani yale matarajio hayafikii. Sometimes unakuwa hauna taarifa sahihi. Sometimes kuna zile taarifa za jumla, biashara fulani inalipa, lakini wewe umejihakikishia, umepata taarifa, umejua chanzo, yani utapata wapi hiyo bidhaa yako kuipeleka sokoni. Kwa hiyo kuna tunasema sasa hivi wanatumia lugha ya machimbo. Kuna machimbo ambayo yana bei rahisi na kuna machimbo yenye bei kubwa na bei ya kati. Kwa hiyo umesikia biashara fulani unalipa, huyo alokuambia anatoa wapi huo mzigo? Kwa hizo ni taarifa za ndani. Kwa hiyo usichukue tu ile taarifa ya jumla ukasema niingie kwenye biashara. Lakini kitu kingine kwa eneo la vijana, mimi nafikiri ule uwezo tu wa kijana kusimamia, kwa sababu pia mtu ukiwa unaanza kufanya biashara, muda mwingine yani ukifika kwenye soko ile hali halisi inakutoa nje ya mchezo. Kwa sababu wewe umetegemea kukutana na kitu fulani na kule unachokutana nacho hakikupi ile hali ambayo umekisikia ndani. Lakini mtu yeyote ambaye amefanya biashara na akafeli au akashindwa kufanikiwa katika namna moja au nyingine, hiyo ni hali ya kawaida kabisa. Hata wafanya biashara wakubwa, wewe hujapata tu nafasi ya kuwasikiliza upande wa pili. Changamoto zipo lakini ni nyingi. Kikubwa eka plani B katika maana ya ikitokea nimefeli huku nanyanyukaje, lakini jiweke vizuri kihisia, ili uweze kuwa imara zaidi.
Sasa kwa watu ambao tuna changamoto kubwa kwenye nchi yetu, wengi bado tuna zile fikra za kuajiriwa ili uweze kuwa na uhakika wa kupata kipato mwisho wa mwezi. Kuingia kwenye biashara, yani kwenda kuwa mjasiriamali, kufanya mwenyewe imekuwa ni moja kati ya options ama machaguo magumu sana kwa mtu kuyafikia.
Magumu.
Lakini well and good, mtu ameenda amepata kazi, ameajiriwa, Na hatutegemei kwamba huyo mtu ategemee tu huo mshahara peke yake. Maanake ni kwamba na yeye pia anashauriwa afanye biashara, sio? Sasa mtu kama huyu maanake anakuwa na muda mchache wa kumtumikia yule bwana aliyemwajiri, lakini wakati huu ajitumikie mwenyewe, kwa maana kwamba asimamishe biashara yake na aiendeleze. Huyu mtu anaweza vipi kufanya hivyo?
Hapo ni swala la muda, tunasema time management, hilo la kwanza. Lakini kwa watu wa namna hiyo tunashauri ufanye kitu ambacho utaweza kukisupervise kwa muda uliokuwa nao, usikupe stress. Kwa sababu unakuta mtu ameajiriwa, mfano yuko Dar es Salaam anaenda kulima labda Mbeya, na muda wake wa kazi Jumatatu mpaka Jumapili anatakiwa awepo.
Morogoro.
Kwa hiyo ukiwa na biashara namna hiyo, biashara inahitaji management, na siku zote hakuna mtu mwenye uchungu wa biashara kama wewe mfunguaji au mmiliki, founder, mwanzishi, ndo unakuwa na uchungu. Kwa hiyo unatakiwa uwepo mara kwa mara. Cha kwanza, muda wako. Hakikisha biashara unayofungua inakupa muda. Angalia kazi unaoifanya, fungua biashara ambayo itakupa muda wa kuichungulia. Basi kama we hauna muda, mweke mtu ambaye atakusaidia kuangalia, kuitazama kwa karibu, na huyo mtu ambaye unamwamini, kwa sababu kuangalia ni jambo la muhimu sana. Lakini pia tengeneza mfumo, kwa sababu kuna wakati sio muda wote lazima uwepo. Unaweza ukawa na mfumo ambao ukakutengenezea kitu kimetoka hapa kimefika hapa mpaka kinakufikia wewe mtu wa mwisho, hauhitaji kuwepo pale muda wote. Shida tulionayo, watu wengi wanatamani, yani anafanya kitu anatamani huyo mtu kila saa muulize, kwa nini nikitoka hapa niende wapi? Nikitoka hapa niende wapi? Unaweza kuweka mfumo tu, wewe una mtu mmoja tu unayemuuliza. Kwa hiyo hizo taarifa zinapita zinapita mpaka zinamfikia yule wa mwisho ambaye wewe utakuwa unazungumza na yule mtu wa mwisho. Lakini tatu, ielewe biashara yako wewe mwenyewe kwanza kabla hujampa mtu mwingine. Sababu kuna mtu anampa mtu biashara, hajui faida, hajui changamoto za hiyo biashara, haelewi, ndio inakuwa ni rahisi kuibiwa, rahisi kutapeliwa, mtu anaiba, haujui na unaona haikupi faida. Kumbe biashara inafanya vizuri. Kwa hiyo vizuri uwe na hiyo taarifa na ufuatilie kwa karibu hiyo biashara yako.
Sawa sawa kabisa. Lakini ukizungumza pia na watu ambao wanatamani kuanza biashara hasa vijana, atakupa changamoto ni mtaji. Sasa ukiwa huna hela ya kuanzisha biashara, unatakiwa kufanya nini?
Okay. Kwanza tunasema kwenye nia pana njia. Ukweli kwamba mtaji ni changamoto. Lakini changamoto hiyo mi naweza kusema watu wengi wameiweka huko, lakini kama una nia thabiti ya kupata mtaji unaweza ukaipata. Na unaipataje? Kwanza kabisa, mtu ambaye anafikiria kufanya biashara, hana pesa, yuko nyumbani, hana mtaji, nenda kwanza kwenye hiyo sehemu ambayo unataka kuifanya. Kwa sababu siku hizi simu pia ni mtaji ambao unaweza ukakupa fedha ya kupata mtaji mkubwa. Kwa hiyo anzia kwanza, tunasema unaanza na kile ulichonacho. Wewe unatamani kufanya biashara gani? Umeshawahi kufika hata kwa wale wanaofanya hiyo biashara ukauliza maswali mawili matatu. Unajua kuna watu bado wana mioyo, kuna watu wanaweza akakupa taarifa, mimi hichi kitu nakitoa sehemu fulani. Mtu anaweza, kwa mfano, kuna mtu alikuwa na wazo la kufanya biashara kubwa sana. Anapoongea na mtu anaamini huyo mtu atampa mtaji, lakini yule mtu anampa changamoto zake. Bwana, mimi biashara ninavyoifanya napitia hiki na hiki na hiki. Basi kupitia zile changamoto akasema, ha, kumbe ninaweza nikasolve changamoto zake. Nikiwa na solve changamoto yule atanipa fedha, ile fedha ndo nitakuwa napata mtaji. Lakini ungekuwa nyumbani hizo taarifa usingezipata. Kwa watu wengi wana ile mtazamo, sina mtaji, lakini hajawahi kufika sehemu anapotaka kufanyia biashara, hajawahi kuuliza watu, hajawahi kujaribisha, hajawahi kugonga mlango wote, anajijibu tu bwana, changamoto haina, changamoto ni mtaji. Kwa hiyo ni vizuri ufike pale ambapo unatamani ufanye biashara. Ukifika eneo la tukio, macho yako yatakufundisha, yatakuonyesha fursa nyingi. Lakini pili, kubali kuelekezwa. Kuna watu hawakuwa na mtaji lakini sasa hivi wana biashara. Kikubwa tu jishushe.
Wamefanyaje? Wamefanyaje hao watu?
Mtu ambaye hakuwa na mtaji, wengine
au pengine unaweza kutupa uzoefu wako wewe mwenyewe pia.
Okay. Mimi nimeshawahi kuuza duka kwenye duka la mtu. Nilikuwa na mpango wa kuwa na bucha la samaki, lakini nilikuwa sina mtaji. Ilikuwa almost 2 point ngapi milioni. Na kipindi hicho ndo nimekuwa nimegraduate kutoka shule na degree yangu, lakini sina fedha mfukoni. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya mimi naendelea kukaa, lakini watu kwa mfano ukiwa msomi inakuwa ni stress zaidi, watu wanaamini umeshasoma, wanataka waone output. Kwa hiyo unafanyaje? Kwa hiyo nikaanza kuomba nafasi za kawaida na nikawa nauza duka la mtu kabisa, lakini nikawa najituma kwa sababu mimi nilikuwa naitafuta 2 point, japokuwa nilikuwa nalipwa 150,000.
Mimi kwa mwezi. Na hapo nilikuwa tu natembea kutoka nyumbani kwenda dukani. Lakini kichwani kwangu ufanyaji kazi wangu ulikuwa uendani na 150,000 kutokana na malengo nilokuwa nayo kichwani. Kwa hiyo ukiwa na malengo makubwa automatic ile force ya kupush inakuwa kubwa. Kwa pale nikaona katika ile ofisi wana changamoto ya kutokuwa na recording ya fedha. Nikiwa pale ofisini nikamshauri bosi kwa taaluma yangu, akaniambia okay, na kutoa kwenye uuzaji wa kawaida na kupandisha. Kwa hiyo nikatoka 150,000 nikahamia 500,000 mshahara. Hapo sasa ndo nikapata mtaji wa bucha. Japokuwa niliendelea na biashara baadaye ikafeli, lakini kwa hatua moja nilipiga.
kabisa
Kwa hiyo ukifika eneo la tukio, lakini kubali kuanza chini, na ukiwa pale angalia, yani macho yako yao yanatizama, unaona fursa, unaona yani mimi nitafanya nini nionekane, nitafanya nini ili nipate fedha, nitafanya nini. Hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu, na kweli mimi naamini kwenye nia pana njia.
Sawa sawa kabisa. Tuko kwenye Habari Weekend na huyu ni Janeth Soka, mtaalamu wa uchumi na fedha. Hebu tusome maoni ambayo umetuandikia. Tulikuuliza ni mambo gani ambayo unazingatia katika biashara. John Mkalawa anasema wengi wanaanzisha biashara kwa kutarajia kupata faida baada ya muda mfupi. Matarajio hayo yakikosekana, wanapunguza nguvu na ubunifu kwenye biashara, mwisho biashara zinakufa. Abi Chobu anasema biashara nyingi zinakufa kwa sababu moja, ukosefu wa mpango wa biashara; mbili, upungufu wa mtaji; tatu, kutofahamu soko. Nelson Noah anasema sasa unaanzisha biashara hiyo, unategemea ikulishe, ulipe kodi, ulipe ada, uvae, ufanye maendeleo, unategemea itadumu? Haya, Mansix William anasema binafsi ninaona tatizo linalofanya biashara nyingi kufa ni wingi wa kodi ukilinganisha na ukubwa wa biashara yenyewe. Nimekuwa interested na maoni ya Noah Nelson, anasema kuna ile mtu anakuwa na biashara, kwa mfano kama ni kijana ameanzisha biashara, lakini ndio hiyo anaitegemea kwa mahitaji yake yote. Sasa hii biashara inaweza vipi kusimama?
Kwanza kabisa mimi kuna mtu mmoja ambaye kidogo amepiga hatua au anasikilizaga sana ushauri wake. Alishawahi kuniambia ili upige hatua vizuri za maisha ni vizuri uwe na biashara tofauti. Uwe na biashara ya kukuwezesha upate fedha za kila siku kwa maana ya vocha, nauli, ukitaka kula hiki, hiyo ni ya kwanza, ambayo hiyo ni biashara ya kawaida ambayo watu kimtaani wanakuwa wanaidharau. Unaweza ukawa unauza maji pale nje, mwingine anauza karanga au mwingine anauza juisi, yani unauza vitu vidogo vidogo ambayo faida yake 9,000, elfu ngapi, hivyo inakusaidia. Lakini unakuwa na biashara ya mahitaji ya chakula, mahitaji yale ambayo tunasema ya kila siku, lakini kwa ukubwa wake kuanzia 10,000 na kuendelea. Ehe. Sasa ile ndogo ndogo unamwachia mtu ambaye tu anakuwa na irani, siku nyingine akupa 10,000, 5,000, 7,000, lakini 7,000 kwa siku sita 42,000 hiyo. Ehe. Alafu unakuwa na ile biashara ya kati na biashara kubwa. Sasa watu wengi, sasa ile biashara kubwa ile ndio hiyo unalipia kodi, hiyo unalipia ada, biashara kubwa. Ukiwa na biashara ndogo ile ndo vocha na nini, alafu ile biashara ya kati ni chakula. Na hivyo kwa mfano mtu mwenye frame au ana eneo anafanya biashara, anaweza kaziweka zote sehemu hii moja, ila yeye tu anachojua faida ya hapa naitumia hapa, faida ya hapa naitumia hapa, faida ya hapa naitumia hapa. Watu wengi hawana hizo biashara tofauti. Kwa anaikuta ile moja inalimbikiwa na hapo hapo inatakiwa itolewe, sio tu kodi ya serikali, kodi pia ya nyumbani kwake na mahitaji mengine. Kwa hiyo jifunze kutofautisha biashara tofauti tofauti, lakini pia kuwa mbunifu kutokana na hilo eneo lililopo.
Sawa kabisa. Haya, tumalizie na tuko hapa na Janeth Soka ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na fedha. Bila shaka umefahamu mengi kuhusiana na mambo ya kuzingatia, lakini kwa kumalizia tu kwa ujumla, Janet, una lipi la kuwashauri wafanya biashara wale ambao tayari wako kwenye biashara, lakini wale ambao biashara zao ndo zinaanza?
Okay. Biashara yoyote ili ifanye vizuri, wateja waongezeke na wewe uendelee kukua kwa ukubwa. Muhimu kwanza, boresha eneo la utoaji huduma au bidhaa. Unaitoaje? Customer care yako ni ipi? Watu wanaweza wakapotea au wakaja.
Sio tu kwa sababu ya huduma kuwa nzuri, lakini namna ambavyo unaitoa. Pili, endelea kuifuatilia bidhaa yako. Kama inalalamikiwa, ina sehemu haijakaa sawa, iboreshe ili iweze kufanya vizuri zaidi. Na tatu na jambo la mwisho, wekeza katika kuifanyia utangazaji, tunasema ipromoti, itangaze, watu waione.
Itangaze biashara yako.
Kadri wanavyoiona mara kwa mara inakuwa ni rahisi kuja zaidi na zaidi na kufanya vizuri. Usisahau eneo la fedha, budgeting na mambo yote yanayohusu biashara. Na usiache kuiombea pia jamani, biashara ina changamoto, inabidi umweke na Mungu mbele.
Asante sana Janeth, shukran sana.
Asante sana.
Naam, ni Janeth Soka huyu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya